Matunda.
Matunda TV.
Thank you very much. And foremost, I would like to join the Inspector General and really reiterate the fact that it is quite, quite inconceivable for a honorable member of Parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country. Fortunately, we were able to expedite the investigations and to expose him and expose him to the public that the Member of Parliament was indeed not abducted. We were able to account for all his movements from the time he attended the church up to where he slept that night. We have even identified the hotel and the room number that he slept. But in order not to prejudice our investigations, we may not be able to share that information at this point in time. But definitely, we are going to share that information with him. And again, it is unfortunate that being a victim, the investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament.
So watu wangu jamani, tumekuja kujua kama unataka kesi yoyote yako jamani, ile uko nayo hapa Kenya iharakishwe, make sure umeinvolve the DCI kwa hii maneno, mtu wangu, yani make sure umewa implicate, unaona? Sijui kama mnanipata hapo jamani, unaona, make sure umewa implicate kwa hii kesi, maybe umewachezea reverse psychology. Unaona sasa kesi zote zile ambayo DCI imeweza kuharakisha, na unajua DCI bana wanakuanga wako so slow. Wanaanza kuinvest kesi hii ambayo yani ukiangalia tu hivi hata mtoto mdogo anaweza kuicrack jamani, anaangalia tu anaona hii maneno, unaona 1 plus 1 is 2 bana, unaona. Lakini DCI itachukua karibu 4 years bana, na bado hata si ati conclusion. Angalia kesi kama hii ya, unaona kile kesi ya Sharon Otieno jamani, na governor, former governor bana, mpaka saa hizi hiyo kesi imagine ati watu hawajui nani wa kushika bana, unaona. Yaani tumechoka mtu wangu, tumechoka. Lakini hasa angalia kesi hii ya juzi ya ma MP kwanza, unaona wanafanya investigation yao as quick as possible bana, unaona kama sasa hii kitu ya Koimburi sasa venye tunaongea hapa jamani, so kesi ya Koimburi kila kitu iko open jamani. Unakaa hivi unaangalia DCI imeweza kuinvestigate hii kesi as quick as possible because ilikuanga inawagusa au ndio wameambiwa wana abduct watu, na of course wana abductingi watu, unaona, lakini sasa hawataki kuwekelewa, unaona. Afadhali kama zile kesi zingine unasikianga wameabduct watu, mbona waingiangi wakuje kuinvestigate Because wanajuanga ni hao wamebeba watu. So hii juu sio hao sasa wali move swiftly wakaweza ku crack hii kesi in a record one day, mtu wangu jamani. Wakajua watu wako involved ni jamaa fulani anaitwa Peter Kerato, unaona, Silas Kero Mweha. Cyrus Kero ni mwenyewe hiyo Silver Subaru, unaona. Peter Kerato ni rafiki ya Koimburi, unaona, hata sio rafiki, ni driver. So hii mambo yote ilikuwa inapangwa na Peter Kirato, na Peter Kirato ndiye aliweza kushikwa na DCI, akaenda akafinywa finywa pale kiasi, na akakuja akasema hii Subaru alienda kuiomba kwa Kero Mweha, unaona. So alichukua kwa Kero Mweha, na huyu Kero Mweha pia anakuanga ni driver wa Koimburi. So na Kero Mweha na yeye venye alisikia kuna kadila hapa hivi, na akajua obvious kuna kakitu kataingia, akamwambia hata kama unaniomba gari, wacha pia mimi niingie kwa hii kesi, niingie hapo kwa hiyo deal pia mimi niingize, pia mimi nipate kakitu. So si wakatoka pamoja wakaenda kuinspect kanisa place wataenda kubeba huyo MP.
Wakaenda kwa hiyo kanisa wakaangalia, wakaangalia, wakatoka hapo, walikuwa na hiyo gari Subaru, unaona. So after kutoka hapo wakaenda wakapanga venye wakaenda place fulani ambayo walikuwa napelekwa na Peter Kiratu, unaona. So wakifika huko wakapata wajamaa wengine wawili, unaona. So wajamaa wawili sasa ndio wakawekwa pamoja, wakaambiwa ni aji, hii ndio masaa sasa tunafaa tuingie hapo. Ndio hizo magari wakaenda wakaweka sellotape nini nini, wakachukua gari ingine ambayo ilikuwa ni Honda, Wakabadilisha hii plate ya hii Honda ikaenda kwa Subaru na ya Subaru ikaenda kwa Honda, na bado wakachapa tu sellotape hapo kubadilisha badilisha kiasi msijue kabisa ni nini. So DCI walipata hizo gari na wakatoa sellotape, wakajua ni hii plate ndio iko registered na Subaru, ya Subaru iko kwa Honda, unaona eh? So wakakuja wakacheki tena after that sasa wamepatana na watu wawili, wakamove swiftly very fast, wakaenda kama wamebeba huyu MP, na MP mwenyewe alikuanga ako na bibi yake, unaona. So sijui kama hii maneno pia bibi yake alikuwa ameingizwa box hapa hivi, because mimi pia alikuwa nimeona venye bibi yake ana behave. Bibi yake alikuja akasema venye Koimburi alirudi, hajamwambia alifinywa wapi, alikuwa tortured where, yeye alifika tu hakuwa anaongea, unaona eh. So hata mi hapo pia mi niliona iko fishy kidogo jamani. Unakosaje kuambia bibi yako umefinywa wapi? Huyo ndio mtu unaweza ambia kila kitu jamani, unaona. Unaweza mwambia bana, nimefinywa finywa hapa, nimefinywa finywa hapa, because atapaona tu, unaona. So hata hiyo pia ilikuwa fishy. Anyway, tuendelee. So hii kesi ikafika, hawa jamaa venye wamepatana na wale wajamaa wawili pale, wakaenda kama wamebeba MP. Ujue hii kitu yote ni Peter Kiratu anasema juu alishikwa na DCI akaenda kafinywa finywa vizuri, unaona. Akakuja akasema story yote mtu wangu, Akasema so after there huyu dereva alikuwa amebebwa, hata yeye pia alishikwa, pia yeye yuko ndani bado eh? Akaulizwa na wewe ulikuwa unajua hii nini nini? Akasema yeye alikuwa tu anafuatana, yeye anaona venye watu wanafanya, wanaona ndio tumefika, tumebeba MP tunaenda, unaona. Anyway, washambeba, wakambeba, wakampeleka kwa hoteli ati, unaona, according to Peter Kiratu sasa kwa statement yake, wakampeleka kwa hoteli, akashinda hoteli mpaka 3 am. So hapo tena kwa hiyo hoteli DCI walienda wakahoji madam fulani ambaye alikuanga hapo hivyo, si unajua room service. Room service wakasema wao jamaa waliingia usiku wakalala hapa vizuri. Sasa huko ndio walikuwa na maybe wanapiga sasa mahesabu za venye watapanga kuenda kumweka kwa bush asubuhi, unaona. So according to room service akasema walishinda hapa wakalala mpaka 3:30 am ndio waliamka, unaona, watu wanne hivi, na wakatoka hapo kama kutoka hapo sasa ndio asubuhi yeye mwenyewe alisikia ati huyu Koimburi amepatikana kwa bush majani, unaona, kwa coffee plantation, unaona, mpaka akashangaa kutoka 3:30 na asubuhi 6 ameshapata hii story, ati imetokelezea story za anashangaa jamaa walitoka pamoja tena ameshapatikana coffee plantation saa ngapi hapa? Unaona, haikuwa ina make sense pia yeye kwake, lakini pia alisema at least wasiweze identity yake wasiweke hapo nje because pia yeye anaweza tafutwa bana, unaona hii ni Kenya bana. So after that asubuhi sasa ndio huyu Peter Kiratu aka explain kila kitu alifinywa. Oh, unajua kuna watu wengine wakifinywa tu kidogo wanaongea, mtu wangu, kama wanaimba kama radio. So jamaa aliimba mpaka radio, akasema mpaka alisaidia kurarua hiyo koti ya Koimburi, alisaidia kurarua hiyo shati ya Koimburi na kumwekelea hapo. DCI wenyewe venye walifika kwa scene wakasema hiyo scene, hiyo bush venye ilikuwa inakaa, iko inakaa kama iko disturbed, ati mtu amelala usiku mzima hapo. Inakaa ni kama tu 5 minutes, mtu alikuwa hapo for 5 minutes.
So wale watu wengine wawili walikuwa among wale witnesses. Unaona kama venye hiyo video ilikuwa asubuhi, walikuwa wanasema ati oh, si kumbe watu walikuwa ni kipindire manze, wamechapa hapo mbaya sana, eh? Wanasema oh, sisikii, si aelewi language ile huyu anaongea, unaona? Kwani language gani? Hata wewe kama umeabductiwa, umefinywa finywa, mbona uanze kuongea na French? Si uongee na Kiswahili ile kila mtu anaweza elewa jamani, eh? Sasa unataka kuongea sasa lugha ile ngumu na uko in pain wewe mwenyewe. It makes sense, unaona? Na pia hiyo koti pia uliangalia venye inakaa imeraruliwa. Sasa kama mmeabduct mtu, mbona mrarurarue koti hivyo? Ni kama mmechana na wembe sasa, surely, eh? So mnafinya finya mtu place hata ionekani. Koti mnasumbuana na hiyo ya dini. Shati inaweza raruka kujuu umebebwa bebwa hivi kidogo, unaona? Lakini koti imechanika bana, mtu wangu haya ni sawa tu. Lakini DCI bana, mkuwe pia mna deal na kesi zingine pia hivi bana. Mna move swiftly, mna make sure in a record one day mmemaliza kesi kama hizo. Kwanza kesi zingine ambazo zina involve normal citizens, zinachukua sijui 4 years, 5 years, 9 years. Hata watu wameshasahau, mtu alilipa bail amekaa nje, unaona? Hata amesahau maneno, hata anashangaa mnamshika juu ya nini, eh? Please DCI pia dealing na kesi zingine as fast kama hii venye mmedeal nayo, unaona? Na ile ingine ya death ya huyu MP mwingine wa, unaona, wa pale Nyanza, unaona? So please bana, watu mkuwe fair. Kama mnaweza fanya kesi within a day, mbona tunasumbuana hivi bana? Kesi hazikuangi mingi, mna deal nazo online hata. Unaona, mkuwe mnafanya investigation as quick as possible. Si ati tu zile zimewagusa ndio mnaharakisha. Anyway, watu wangu jamani, Sasa unajua hii italeta shida mingi sana because pale hospitali kuna watu wengine walikuja wakajiingiza. Hata Matiang'i nasikia aliandika barua akatuma ICC. Unaona? So shida ni itaanza kucompromise mtu wangu, wale watu ambao ni victims wa ukweli watajipata manze hawawezi wataingizwa yani kwa hiyo cocoon pia, wanasema hata hao wanaweza kuwa maybe wamejiabduct, unaona? So unaona, sio fiti, unaona? So mambo ya kuanza kuleta vipindire ndio mnaharibu maneno. Sijui kama Gachagua alikuwa ndani ya hii maneno, lakini unasikia pia inasemekana ile hospitali ambayo alienda Karen Hospital is the same ile pia Gachagua alipelekwa pale akiambiwa ana experience fatigue na sijui nini ile wakati alikuwa anaitwa akaongelelea kesi yake pale, unaona, kwa parliament. Na daktari ni the same daktari tena, room ni the same room, unaona, eh? So unaweza kuwa maybe huyu daktari pia ni mtu wako compromised, unaona. Sasa utasema aje my friend, mbona wangetafuta place ingine? Anyway, that is all from us manze. This has been Matunda TV. Yeah, this is your host Jele Matunda. Please let's meet in the next video after kuona tu video kiasi hapo nawekea hapo za evidence. Thank you.
One suspect, Karanja Gatana, has been arrested. Gatana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He admitted that on 26th May 2025, while using Kiratu's vehicle, that is the Honda CR-V, he picked up the MP from the hotel and took him to the scene where they claimed he had been dumped. Before the MP exited the motor vehicle, he helped him tear his clothes to fake evidence of torture by the alleged abductors. During questioning, one Moses Kariuki, the caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wanjigi, stated that he had not witnessed such an incident. A specialist team from the DCI headquarters, supported by forensic experts From the National Forensic Laboratory was promptly deployed to the scene to conduct a thorough examination, gather critical evidence, and establish the circumstances surrounding this allegation. Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match. The officers then proceeded to Plainsview Hospital in Ruiru, where the Member of Parliament had reportedly been taken for treatment. They confirmed that the vehicle used to transport him, registration numbers KCJ 660P, belonged to the Honorable Member of Parliament George Koimburi, and was driven by one Frida Jerry, who was also the first responder at the alleged crime scene.
It is quite, quite inconceivable for a honorable member of Parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country. Fortunately, we were able to expedite the investigations and to expose him to the public that the Member of Parliament was indeed not abducted. We were able to account for all his movements from the time he attended the church up to where he slept that night. We have even identified the hotel and the room number that he slept. But in order not to prejudice our investigations, we may not be able to share that information at this point in time. But definitely, we are going to share that information with him. And again, it is unfortunate that being a victim, the investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament.
Mr. Speaker, the director of this drama, now I've come to conclusion that the director of this drama is none other than one Mr. Wamunyoro. This is the same thing he did when he was running away from interrogation of the Senate. You remember? During the impeachment. He went and admitted himself in the same hospital, Mr. Speaker. So it's the same script. It is the same. But this country is full of drama.
You've made your point.
Mr. Speaker, let me conclude. Let me conclude, Mr.
Conclude.
Speaker. The same disease, the same hospital, the same bed, the same visitors, no, the same doctor, nobody else can see you. Mr. Speaker, I want to thank the police service of this country, the Inspector General of Police, and the DCI Director for the swift investigation that they have done this matter. Because, Mr. Speaker, if this thing was not investigated thoroughly, these self-abductions will have gone up. Today it will have been Koimburi. Tomorrow I can tell you, there's a candidate who's watching me here, Mr. Speaker. He will have hidden himself in these Mokoka trees. Somewhere, I know, I don't want to mention names. He will have hidden himself behind a Mokoka tree. And he will have told you, I have been abducted. So, Mr. Speaker, I am very, very happy today that this thing has come to light. But I want to urge the former impeached, former deputy governor, the impeached the deputy president, please don't go this direction. This kind of politics of deceit and conmanship and this kind of tactics of self-abduction and somebody shooting his car, claiming that I am under attack, those are all way of doing politics. If you want to know how to do opposition politics, you know where you can find good advice. Go and see Baba. Sit down with him. Tell him, Baba, how did you sustain this opposition politics for the last 40 years? What tactics did you use? I've never seen you self-abducting yourself. I've never seen you shooting your car anywhere. What tactics could you have used? Come there. We will teach you how to go about it.